Huku mipango kazi ya chama Chadema ambapo inaongozwa na asilimia kubwa ya kiongozi mwenyekiti Freeman Mbowe ambaye aliweza kuzungumza kauli yake ya kishujaa, kauli yake ya kishindo kwamba tarehe 23 endapo kama hatoona kabisa kwamba kuna mabadiliko ya watu kuweza kujitokeza ama kuachia ngazi, manake anazungumzia kuhusiana na swala zima la maandamano ambapo ndani ya jiji la Dar es Salaam tarehe 23 mwezi wa 9. Ni fikra, ni maoni, lakini imekuwa ni msingi ambao mwenyekiti Freeman Mbowe anauona kwake yeye utakuwa ni heri maandamano ambayo bila shaka watu wengi, lakini pia hata viongozi kadha kadha wamekuwa wakipinga haya maswala, hata jeshi la polisi, kwa sababu wanajua dhahiri shairi kabisa kwamba yani pindi panapokuwa na maandamano mambo mengi, kila mmoja ana akili yake, na anaweza nikasema kabisa kwamba kwa take away down ambayo inaonekana kabisa kwamba ndani ya hiki kipindi chama Chadema inafanya maandamano hayo ambayo ya tarehe 23, maandamano ya hasira sana, yani ni kana kwamba wameweza kudhamiria hivyo. Ndo maana hata Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa mara nyingi sana akizungumzia swala zima la amani, lakini pia na utulivu. Yani maandamano huwa yanaleta uchochezi, yanaleta vurugu, na hili ni jambo ambalo inabidi wananchi pia waweze kulitambua bila ya kufikiria, yani huenda ikaleta changamoto, lakini pia ikavuruga amani ndani ya taifa la Tanzania. Lakini mpaka sasa hivi process to be, lakini pia na focus ambayo tayari iko kwenye mindset ya wanachama kutokea ndani ya chama Chadema, basi ni kufanya maandamano na kuelekea katika maandamano hayo ndani ya jiji la Dar es Salaam tarehe 23 mwezi wa 9. Ila kwa upande wako ewe msikilizaji, lakini pia na mwananchi, je, una ushauri gani ama maoni gani? Tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboy Media.